Ni siku 365 sasa tangu kutokea kwa ajali ya moto mkoani Morogoro, ambapo lori lililokuwa na shehena ya mafuta lilipinduka na baadaye kulipuka na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 100 vilivyoacha vilio na simanzi kwa wakazi wa manispaa hii ya Morogoro na taifa kwa ujumla.
Nitafanyaje jamani? Watoto nitafanyaje mwenzenu mimi? Watoto nitafanya nini mimi jamani?
Mwaka mmoja umetimia. Katika mnara huu leo, mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare anaungana na familia za watu waliofariki dunia katika tukio hilo kufanya kumbukizi ya mwaka mmoja, kumbukizi iliyoanza kwa maombi kutoka kwa viongozi wa madhehebu ya dini.
Kwa ajili ya mapendo ya Kristo, usamehe roho za watumishi wako hawa ulioamuru wahame dunia hii kwa ghafla.
Ya Ilahi, twakuomba wenzetu wametangulia mbele ya haki, uwalaze na uwasamehe makosa yao walioyafanya kwa ubinadamu, kwa bahati mbaya na kwa yale wasioyajua.
Ramadhani Muhange ni miongoni mwa watu waliopoteza ndugu katika ajali hiyo ya moto, na kwake ni pongezi kwa serikali. Na Mohamed Salum yeye ni mmoja ya walionusurika.
Ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Pombe John Magufuli, yeye ndiyo alisimamia hili kwa weledi mkubwa sana. Mwenyezi Mungu atamlipa na viongozi wake wote ambao wametusaidia sisi mpaka leo tunafikia kwenye kumbukizi hili la tarehe 10 mwezi wa 8 2020.
Ndio kasi sana kwa sababu na mimi kama unavyojua kukula like watu lazima kidogo mwenyewe ushangaa shangae, ndio kitu na amani kilichoniponza. Kwa hiyo nilipokuja kushangaa shangaa pale ndio tukio lilikuja kutokea. Nilipotokea nikaathirika, nikaungua kuanzia miguuni humu mpaka kwenye eneo ya mapaja.
Mashada ya maua yakawekwa katika mnara huu wa kumbukumbu. Zikafuata salamu za serikali na maelezo kuhusu ujenzi wa mnara huu wa kumbukumbu.
Tunapofanya kumbukumbu hii, kila mmoja anakumbushwa wajibu kuhakikisha tunaendelea kuchukua tahadhari kwa kila kiashiria cha hatari kitakachoweza kupoteza maisha ya ndugu zetu na watu wetu.
Gharama ya ujenzi iliyokuwa imetengwa ni shilingi milioni 18,125,000. Hata hivyo, baada ya kuanza matengenezo tuliona kuna vitu vilikuwa vimepungua ili tuweze kuendelea kuboresha ikiwemo na kuweka marumaru.
Ajali hiyo ya moto ilitokea Agasti 10 mwaka 2019 katika eneo la Msamvu hapa mkoani Morogoro. Remi Yasinti, TBC Aridhio, Morogoro.